Serengeti TV tumekusudia kukuhabarisha na kukuburudisha.
Tumsifu Yesu Kristo. Jina langu ni Prince Emma na hii ni Serengeti TV. Hii leo Julai 25, 2024 katika parokia Mtakatifu Francisco Mugumu wilayani Serengeti, chini ya Mheshimiwa Bonaventura Nicolaus Maria, mwenyekiti wa kamati ya upadirishaji, Shemasi Mariko Shimwenda amepadirishwa katika parokia hiyo ya Mtakatifu Francisco wa Asizi Mugumu na Askofu Mikaeli Msonganzila wa Jimbo la Katoliki la Musoma mkoani Mara. Padri Mariko Shimwenda amepakwa mafuta na kuwekwa wakfu na askofu, huku akikiri na kuahidi kufanya kazi hiyo ya upadri katika kicho na heshima. Ungana nami katika tukio hilo la upadirisho. Jina langu ni Prince Emma.
Serengeti TV tumekusudia kukuhabarisha na kukuburudisha.
Asante. Mimi naitwa Bonaventura Nicholas Malia, ni mwenyekiti wa kamati ya uparishaji wa hili kanisa parokia Mtakatifu Francisco wa Asizi hapa Mugumu. Hii project ya programu ya upadirisho tumeanza mwezi wa pili hadi tarehe 23 mwezi wa 7, na tumetumia miezi kama 6 na siku kadhaa kukamilisha zoezi hili ambalo tumepata zaidi ya milioni 225 kwa ajili ya kazi hii ili tuweze kupata kwa kazi hela za fedha za ukarabati, zawadi, sherehe na zawadi ya upadirisho ambayo tumeiandaa na tumeshaikamilisha. Na shughuli hii tumeshirikisha waumini na wamejitolea sana kwenye kanda zote, wamejitolea kwa moyo mzuri hadi wamefikisha zaidi ya milioni 128 badala ya 120. Kwa maana hiyo, asilimia kubwa ya fedha hizi tumetumia kwenye ukarabati wa maeneo ya kanisa kama unavyoona. Sio kwa ujenzi, hapana. Ujenzi wa juzi ulikuwa mwingine, ni michango mingine. Hii ilikuwa ajili ya ukarabati wa eneo la kanisa, vyakula, zawadi. Kwa hiyo zawadi kwa padri mwenyewe, tununua gari aina Harrier ambayo iligharimu milioni 36, ingawa haikuja mapema kwa ajili ya kodi ya serikali ambayo inatakiwa mapadre walipi, basi lakini mwezi huu wa 8 mwishoni itakuwa imefika na tutakabidhi baada ya hiyo kodi kukatwa. Ni mafanikio makubwa kwamba waumini wamefurahi, wamepata chakula cha kutosha na vinywaji kama walivyopenda. Kwa sasa hivi nafurahi sana, mshukuru Mungu, imefanyika vizuri na Padri mlengwa, Padri Mikael Peter Mungwa amefurahi sana kwa kazi hii. Namshukuru sana Mungu kwa hilo.
Serengeti TV tumekusudia kukuhabarisha na kukuburudisha.
Kuishi maisha ya utauwa katika Kristo Yesu wataudhiwa. Lakini watu waovu na wadanganyaji wataendelea na kuzidi kuwa waovu, wakidanganya na kudanganyika. Bali wewe ukae katika mambo yale uliyofundishwa na kuhakikishwa, kwa maana Unajua ni akina nani ambao ulijifunza kwao, na ya kuwa tangu utotoni umeyajua maandiko matakatifu ambayo yaweza kukuhekimisha hata upate wokovu kwa imani iliyo katika Kristo Yesu.
Mimi niko pamoja nanyi siku zote.
Mtoa mtoto wetu kwa huduma ya kikuhani katika kanisa.
Shukuru wazazi, ndugu na walezi wangu kwa kunisindikiza katika kuelewa wito wa upadre katika kanisa la Mungu. Na sasa ninaomba kanisa linipokee katika huduma hii takatifu. Kwa majitoleo hayo, ninataka nafsi yangu nzima, vipaji vyangu vya mwili na roho, kazi zangu na mali zile nitakazopata kama mhudumu wa taifa la Mungu ziwe mali ya kanisa na jimbo langu la Musoma, ambalo kwake ninajikabidhi kwa uhuru kamili. Ninayatamka haya nikiwa na akili timamu mbele yako Askofu Mikaeli Msonganzila wa jimbo la Musoma.
Wanetu wanapoonyesha nia ya kutaka kuwa mapadri, kutaka kuwa watawa, masista, mabradha, tusiwe na kinyongo na wala tusizuie kazi ya Mungu inayofanyika ndani mwao iweze kukua na kufikia hatua ya mwisho. Niwaalike wazazi wote muwe tayari kuwasaidia watoto wenu wanapoonyesha nia hiyo, na nyinyi wenyewe muwe tayari kuwalea, kuwaelekeza katika nia hiyo hadi mwisho. Kumbe asanteni sana. Na sasa tunampokea kijana Shemasi kwa ajili ya matakatifu yanayofanyika muda mfupi ujao.
Ulinzi wa Kristo na kupata uthibitisho wa watu wanaohusika, nashuhudia kwamba anastahili.
Asante. Kwa msaada wa Bwana Mungu na wa mkombozi wetu Yesu Kristo, tunamteua huyu ndugu yetu Shemasi Marco Ngung'hwa apewe daraja takatifu ya upadri.
Tuitikie tumshukuru Mungu.
Basi baada ya kuteuliwa,
Ambaye ni ndugu na rafiki yenu, anaitwa sasa kupewa daraja ya upadri. Fikirini kwa makini ni madaraka gani atakayopewa katika kanisa. Kweli katika Kristo taifa takatifu lote la Mungu linafanywa kuwa taifa la kikuhani wa kifalme. Lakini yeye mwenyewe kuhani mkuu wetu Yesu Kristo aliwateua baadhi ya wanafunzi wake ili watekeleze rasmi katika kanisa kazi ya kikuhani katika jina lake mwenyewe kwa ajili ya watu. Yeye mwenyewe alitumwa na Baba, naye vile vile aliwatuma mitume duniani kote, ili kwa njia yao na ya mahalifa wao, yaani maaskofu, kazi yake ya mwalimu, kuhani na mchungaji iendelee bila kukoma. Na hatimaye waliwekwa mapadri wawe washiriki wa urika wa maaskofu, nao wakiunganishwa na maaskofu katika kazi ya kikuhani huitwa kwa ajili ya huduma ya taifa la Mungu. Na ndugu huyu Shemasi Marco Ngung'hwa, baada ya kufikiriwa sana, anawekwa sasa katika daraja ya upadri ili naye apate kuwa mhudumu wa Kristo, mwalimu, kuhani na mchungaji.
Kabla hujajongea kupewa daraja ya upadri, ya kupasa kudhihirisha mbele za watu nia yako ya kupokea madaraka hayo. Je, wataka kutimiza daima kazi ya kikuhani katika ngazi ya mapadri kama msaidizi mwaminifu wa maaskofu katika kulichunga kundi la Bwana ukiongozwa na Roho Mtakatifu?
Nataka.
Je, wataka kutekeleza huduma ya neno kwa kuhubiri Injili na kufafanua imani Katoliki kwa uchaji na busara?
Nataka.
Je, wataka kuadhimisha mafumbo ya Kristo?
Takatifu Yosefu, Watakatifu Petro na Paulo, Takatifu Andrea, Takatifu Yohani, Takatifu Maria Magdalena, Takatifu Watakatifu Stefano na Laurenti, Takatifu Inyasi wa Antiokia, Takatifu.
Baraka ya Roho Mtakatifu na nguvu ya neema ya kikuhani sisi tunamtoa kwako, e Baba mwenye huruma, ili umweke wakfu, naye akipokee kipaji hiki unachomjalia kwa ukarimu usiokoma. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Mgawaji wa neema zote, kwako wewe ulimwengu wote wanufaika, kwako wewe vitu vyote vinaimarika. Wewe ambaye kwa ajili ya kuliunda taifa la kikuhani wawapanga wahudumu wa Kristo mwanao kwa nguvu ya Roho Mtakatifu katika ngazi mbalimbali ndani yake. Ndivyo katika Agano la Kwanza kazi zilivyoanza na kukua kwa namna ya ajabu. Na ulipowaweka Musa na Haruni kutawala na kutakatifuza watu wako, uliwachagua watu katika ngazi na hadhi mbalimbali chini yao kwa ajili ya jamii na utendaji wao. Ndivyo pia kule jangwani ulivyoeneza roho ya Musa kwa njia ya watu 70 wenye busara, wakawa wasaidizi wake miongoni mwa watu, hata akaweza kutawala kwa urahisi zaidi kundi lako. Ndivyo ulivyowajalia wana wa Haruni ukamilifu wa ukuhani wa baba yao, ili waweko makasisi wa kutosha kutoa sadaka za hemani ambazo zilikuwa mfano wa mambo yatakayokuja kukidhi hadhi inayolingana kwa mujibu wa sheria za kikuhani. E Baba Mwenyezi, tunakuomba umpe huyo mtumishi wako Shemasi Marco Ngungu hadhi ya upadri. Utie upya moyoni mwake roho wa utakatifu, asimamie kazi ya daraja la pili ambayo Amepokea kutoka kwako, e Mungu, na kwa maisha yake awe mfano wa maadili. Ambaye Baba alimpaka mafuta kwa Roho Mtakatifu na nguvu, akulinde kwa ajili ya kuwatakasa Wakristo na kumtolea Mungu sadaka. Pokea dhabihu za taifa takatifu za kumtolea Mungu. Fahamu hayo utakayotenda, fuasa hayo utakayofanya, na patanisha maisha yako na fumbo la msalaba wa Bwana.
Misa Takatifu.
Na kwa uwezo tendaji wa Roho Mtakatifu unavitia uzima vitu vyote na kuvitakatifuza, wala huachi kukusanya watu kwako, ili toka mawio ya jua hata machweo yake dhabihu safi itolewe kwa jina lako. Basi e Bwana, tunakusihi kwa unyenyekevu, vipaji hivi ambavyo tumekutolea ili uvitakase, upende kuvitakatifuza kwa Roho huyo huyo, ili viwe mwili na damu ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetuamuru tuadhimishe mafumbo haya. Maana yeye mwenyewe usiku ule alipotolewa, alitwaa mkate, na akikushukuru aliubariki, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa Kwa ajili yenu. Vivyo hivyo, baada ya kula, akitwaa kikombe na kukushukuru, alikibariki na akawapa wafuasi wake akisema, Twaeni munywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Fumbo la imani. E Bwana, tunatangaza kifo chako na kutukuza ufufuko wako mpaka utakapokuja. Kwa hiyo, e Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa mateso ya mwanao yaletayo wokovu, pamoja na ufufuko wake wa ajabu na kupaa kwake mbinguni, na tunapoutazamia ujio wake wa pili, tunakutolea kwa shukurani sadaka hii iliyo hai na takatifu. Umikaili utulombele atana ledi, mapadri bomlombela atana ledi, masista bomlombela atana ledi, tuli wa Yesu, tuli wa mwana. Kwa uwepo wenu mkubwa katika tukio hili, naomba niwaalike mafrate. Hamkutambulishwa rasmi kwa sababu nilitaka niwatambulishe mimi. Mkuje hapa. Dogo wanatekwa, watu wanauana bila aibu, hawana hofu ya Mungu, na hao ndio watu wanaokaa kama hawana mchungaji. Tukianza kuyaongea sana mambo ya rushwa, wanasiasa wanatuambia vueni magwanda yenu, njoni kwenye ulingo wa siasa. Si kweli. Mwanadamu ni yule yule anayehudumiwa kimwili na kiroho. Leo hii Padri Ng'hung'wa tumekupa madaraka makubwa ya kiroho, ya kukemea, ya kubomoa, ya kuvunja na kujenga na kusimika yanayohusu ufalme wa Mungu. Silaha yako wewe ni neno la Mungu na imani yako ya kumpenda Mungu, kumtumikia Mungu na kuendelea kuwashawishi na kuwafundisha watu wapate kufika kwake. Jumuiya zetu sasa zinatisha. Na wewe Baba Ng'hung'wa utakaposimama na kukemea, Kamwe mtu asiseme na huyu padri mdogo anakemea nini. Umepakwa mafuta matakatifu. Wewe unayafanya mambo matakatifu bila kujali utakatifu wako. Lakini ukifanya mambo matakatifu ukisukumwa na roho ya utakatifu, nguvu za kimungu zitaonekana kwa urahisi na zitapenya zaidi kwa watu. Tulioko hapa, tukemee mauaji yanayojitokeza. Tukemee biashara ya kusafirisha watoto wadogo. Tukemee biashara ya kuua walemavu, walemavu wa ngozi, walemavu wengine kwa imani za kishirikina. Hatutaweza. Na sisi tuko wachungaji, tuko manabii, tuko makuhani kwa nguvu ya ubatizo. Kemeeni mambo hayo. Na sisi tunapokemea kama viongozi wa dini, msituambie tuvue magwanda haya tuingie kwenye siasa. Kazi ya uumbaji na kumkomboa mwanadamu sio ya kisiasa tu, inahitaji imani ya kimungu. Kwa hiyo tunapowaandaa hawa vijana, tunawaandaa kwa gharama kubwa. Mmesikia wenyewe Bukoba kule pametokea huyo padri aliyehusika na kwenda kushawishi baba amuue mtoto wake albino. Ni kashifa kubwa kabisa, inaangusha sifa ya upadre na mengine yanayofanana na hayo.
Parokia yetu ya Mugumu, wapendwa watawa, mashemasi, mafrateli na waamini wote kutoka parokia za nje ya parokia ya Mugumu au nje ya jimbo la Musoma, nawakaribisha sana katika parokia ya Mtakatifu Francisco wa Asizi. Tumefurahia sana uwepo wenu. Tunawakaribisha sana kushiriki nasi. Tumeanza na liturujia ya misa, baadaye tutaenda kwenye liturujia ya tumbo. Karibuni sana na Mungu awabariki sana. Naomba tuwakaribishe mapadri, watawa kwa makofi na vigelegele.
Wafrateli wajiandae.
Moja parokia Mwamashimba. Asante sana. Twende kwenye tunakutakia lililo jema.
Weza kurejea kwenye sehemu za kuketi. Fupi hapa. Shuka, unaweka zawadi unashuka. Unaweka zawadi unashuka chini, shuka kwenye altare. Haya, twende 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 twende. Ambao hawachezi hakuna kupanda juu. Haya, twende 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 twende.
Tena kwa namna ya pekee kwa kunistahilisha kumtumikia kama padre katika kanisa lake. Tumshangilie Mwenyezi Mungu kwa makofi na vigelegele. Na shukuru Baba Askofu kwa kunipokea na kwa malezi na kwa namna ya pekee leo kwa kunipatia daraja takatifu ya upadre. Asante sana Baba Askofu. Na washukuru mapadre wote wa jimbo na walio nje ya jimbo waliohusika katika malezi yangu, Kipalapala, Njiro, seminari ndogo na walimu wengine wote, kila mmoja katika nafasi yake, watawa. Mwenyezi Mungu awabariki sana na mzidi kuniombea. Makofi na vigelegele kwao. Na washukuru sana watu wa parokia hii ya Mugumu kwa majitoleo yenu, kwa namna ya pekee kwa kipindi chote ambacho nimekuwa seminarini, na upekee zaidi kwa siku hii ya leo. Mwenyezi Mungu kwa baraka za tukio hili, basi Pale ambapo mmepungukiwa akawaongezee na kuwazidishia. Asanteni sana watu wa Mugumu. Endelee kuniombea ili nifanye kazi za padri.
Mbili, tatu, tunaomba utukatie keki. Makofi na vigelegele kwa fadha yetu. Asante sana Father. Wow, asante baba yetu mpya Father Marco. Hiyo ni ishara ya upendo. Basi tutaomba pia umlishe baba kwa niaba pia namwakilisha. Asante. Basi nitaomba mapadri masista wetu. Masista, karibuni. Haya, wow. Huyu ana bagi yake amefungua vizuri kabisa. Asante sana, asante sana. Basi moja kwa moja.